Hello, habari. Ni kukaribishe katika simulizi hii ambayo inaitwa Ramadhani Yangu, simulizi itakayokuelezea visa, mikasa ambavyo wanadamu huwa wanapita navyo katika kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hii tumeiita Ramadhani Yangu, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Tayari mwezi ulishajidhihirisha katika uso wa dunia baada ya kupita swala ya magharibi. Waislamu tukapeana mikono na kutakiana kheri ya mfungo na kumuomba Mola atuongoze katika moja ya nguzo ya imani yetu. Nilipotoka msikitini hapa, wala sikutaka kuelekea maskani pale nilipozoea kukaa. Nilikaa nikijiambia, pale nikifika habari zitakuwa zile zile, mademu tu, hata hawatajali. Wala sikuelewa ukubwa wa huu wakati, wala sikuelekea nyumbani nikiwaza kesho futari itakuwa nini. Ule mdomo wa mama watoto. Nilijikuta napanda daladala kutoka jitini kuelekea mjini, wala nisijue nafuata nini huu. Wakati utingo anadai nauli yake, ni kama nilistuka usingizini na kujiambia, ona sasa, hii singenisaidia, hii singeongeza japo sukari ya uji kesho. Nimefanya nini? Nilibaki nikitazama shilingi 400 zangu mkononi. Oya Ankar, vipi, umeduaa nauli babu? Hata funga haijaanza, unasiizi. Nilitamani kumjibu lakini pia sikujua najibu nini. Nilishuka tobo la pili na kuanza kudunda kwa mguu kuelekea Stone Town, mji mkongwe, mji wa kitalii. Katika katiza katiza za chochoro nilipita katika maeneo ya Joe's Corner. Palikuwa pamenoga sana, vistori vya hapa na pale vikiendelea. Nilisikia mtu mmoja akimwambia mwenzake, Shekhe, kesho itabidi tufike Unguja Ukuu. Yahe kule ndoo ya changu samaki hawa ni shilingi 50,000 tu. Nilijikuta nikigeuza shingo yangu na kuwatazama wazee wale. Da, yani nawaza mimi na familia yangu tunafutari nini, wengine wanawaza cha kutolea, tena wanahitaja 50,000 kama pesa ya kununulia pipi mtoto. Nikajiambia, sema na moyo wako Nasibu, vya watu vina gharimu. Nilifika katika bustani mwanana ya Forodhani na kutafuta sehemu ya kuketi. Kabla sijaketi, niliona pochi haraka, niliiokota, nikaifungua, nikaona nyekundu nyekundu kama 20 hivi zikiwa zimenyooka sawa sawa. Nikatazama huku na kule, nikapandisha kanzu yangu na kuitia ndani ya pensi niliyoivaa ndani pochi hii. Nilipopiga hatua tatu, nikasikia kijana mmoja akiuliza, jamani, hamjaona pochi hapa? Waislamu tusaidiane. Kila mtu alitikisa kichwa kumaanisha hakuona kitu. Moyo wangu ulianza kunidunda sana. Akafika nilipo akaniuliza, nikajibu kwa haraka, hapana, ndio kwanza nafika. Nilimuona akijikamata kichwa na kuondoka eneo hili. Nikajiuliza, huenda ndio anatarajia kupata futari yake ya kesho hii fedha. Nafanyaje? Lakini na mimi sina kitu. Sasa itakuwaje kwangu? Lakini huu ni uwizi. Imani yangu imekataza jambo hili. E Mola, mbona ukanipa jaribu kubwa kiasi hiki? Mbona ukanibebesha mzigo ambao siwezi kuutua? Siwezi kuacha kuitenda dhambi hii. Nikaamua kuondoka katika eneo hili nikisema, Mungu wangu analiona hitaji langu, utanisamehe. Huku moyoni nikijisemea, hii ni dhambi ya kusudi, maana nilitakiwa kwanza ninadi kuuliza ni nani aliyeangusha pochi ile, lakini sikufanya. Haitoshi, mwenyewe alijitokeza, nikajifanya sijui kabisa. Nitafunga kweli mimi? Jamani, nafsi ya pili inasema tatizo sio funga, tatizo funga hiyo itakuwa na tija mbele ya Mola wako. Maswali yalibaki kuishi ndani ya moyo wangu. Mara nilisikia sauti na matairi ya gari iliyokamata breki iliyofuatiwa na kishindo kuashiria amegonga kitu. Nilisikia sauti za watu, subhanallah. Kundi kubwa la watu Lilielekea upande wa Ngome Kongwe, nami nikajikuta ni mmoja wao. Watu hawa kufika eneo la tukio, la haula, alikuwa yule kijana yule aliyekuwa akitafuta pochi yake, damu zikimwagika. Allah, amekutwa na nini? Kijana mmoja kwa kejeri akanijibu, "Ah, acha zako, yani ina maana huoni au unajifanya?" Alikuwa akipapatika akihangaika chini ya ardhi, gari aina ya Noah ikiunguruma pembeni yake. Moyo wangu ulizidi kuumia, nikaambatana na gari iliyombeba mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja. Walipomkabidhi watu wote walitawanyika. Ilikuwa ni adhana ya Ishaa ikisikika katika masikio yangu. Niliona hata haya kwenda kuswali, lakini nikasema acha nikafute hii, nikamuombe Mola wangu msamaha. Leo huenda roho ya kijana yule ikatoka kwa sababu ya nilichokiokota. Nilijikaza nikaswali. Nilipomaliza niliingia chooni na kuifungua tena pochi ile. Mbali ya fedha zile, niliona visa ya kijana huyo na ripoti ya daktari. Alitakiwa kusafiri kesho yake kuelekea India ambako mkewe anatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji wa moyo. Nilijikuta nikitokwa na machozi, nikajua wakati anatafuta pochi hii wala hakuwa anawaza fedha, bali hii visa. Nilirudi mbio hospitalini. Nilipofika niliona ndugu zake wakitoka na mwili wake. Ameshafariki masikini. Ina maana nimeua na nitamuua na mke wake kwa kushindwa kusafirishwa kwenda matibabu India. Nilimkimbilia mmoja ya mzee ambaye aliendana naye, nikaisahau kabisa njaa yangu. Nikamsalimia kwa haya kubwa sana, nikamwambia nilikuwepo kwenye ajali hii, ni ya kwake, aliangusha hii. Yule mzee alipokea na kuifungua, naye machozi yalimtoka zaidi alipoiona ile visa. Alitoa zile pesa na kunikabidhi, akasema asante sana. Kilio kilinizidi kwangu. E Mola, nisamehe mimi mja wako kwa wizi huu. Amini mpaka anaondoka mzee huyu, sikuwa najua kama pesa hizi alizonipa ni halali kwangu. Sijui kama funga zangu zitapokelewa. Naomba msaada wenye elimu. Nilipofika nyumbani kwangu Jitini, nikazigawa fedha zile kwa kila nyumba niliyohisi na uhitaji, huku nikilia. Nikamsimulia mke wangu, tukajikuta tunalia kwa pamoja. Hebu pitisha komenti yako, umejifunza nini wewe? Ungelikuwa wewe ndio Nasibu, ungelifanya nini katika hali kama hii? Unaweza kusoma simulizi zetu katika ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi, lakini pia kusikiliza kwa sauti katika ukurasa wa YouTube, andika Mwenenu Media. Asante kwa muda wako.